Kaunti za Kakamega na Kisii zinaongoza kwa idadi ya walimu waliohamishwa kwa kuhusika na visa vya kimapenzi na wanafunzi wao. Kamati ya elimu katika seneti pia imefahamishwa kwamba walimu 279 walifutwa kazi mwaka jana kwa kuwatia mimba wanafunzi au kuhusiana nao kimapenzi. Mwanahabari wetu Makori Ongechi yuko kwenye kile kikao cha kamati ya seneti ambapo walikuwa wanasikiliza majadiliano hayo.
Naam, ni kikao hicho ambacho kimekamilika muda mfupi uliopita Swale, na swala kuu likiwa ni mimba za mapema na ambazo zilishuhudiwa kwa pakubwa katika ama wakati wa mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE mwaka jana. Wadau tofauti katika sekta ya elimu wakifika mbele ya kamati hii ya elimu hapa katika seneti kutoa ripoti zao tofauti kuhusiana na swala hilo ambalo kwa wakati huo, kama utakumbuka Swale, basi lilitikisa sekta ya elimu nchini na hasa wazazi pamoja na jamii nzima ikibung'aa ni vipi watoto zaidi ya 1000 ambao walikuwa wanashiriki mitihani ya KCPE na KCSE basi wakagunduliwa kuwa na mimba za mapema. Lakini TSC kupitia mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Nancy Macharia, ambao pia wamewasilisha ripoti yao katika kamati hii ya seneti, wametoa mapendekezo tofauti pamoja na kuweza kutoa ripoti tofauti ambayo imeashiria kwamba hadi sasa ama mwaka jana tu waliwapiga kalamu na kuwafuta walimu 269 ama 79 ambao walipatikana ama walijihusisha kwa njia fulani, aidha kwa kuwatia mimba wale wasichana wadogo ambao walikuwa wanawafunza darasani au kwa kuhusika katika njia fulani na masala hayo ya mapenzi na watoto walio chini ya umri huo wa miaka 18. Lakini pia wakitoa mapendekezo tofauti ni kwamba labda ni wakati jamii nzima iweze kushirikiana kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wanapata hizo mimba za mapema basi wameweza kupewa mafunzo na kuelimishwa dhidi ya masala hayo ya kujihusisha kimapenzi. Lakini pia mapendekezo tofauti yakitolewa mbele ya kamati, huku ikibainika kwamba kuna kaunti tano kama ambavyo umetaja hapo zilizokuwa mbele kabisa kwa idadi ya walimu ambao kwa pakubwa wamehusisha ama kujihusisha na mapenzi na watoto wadogo, kama ambavyo umesema kaunti ya Kakamega ikiongoza kwa walimu 18 ambao hadi sasa wamesimamishwa kazi, pamoja na ile ya Kisii ambayo ina walimu 61 ambao walisimamishwa kazi kutokana na kujihusisha kimapenzi na watoto wadogo. Lakini pia KNUT kupitia kwa maafisa ama maafisa ambao wamefika mbele ya kamati hii wametoa kwamba wameanzisha mafunzo ya kuwataka walimu ama wanachama hao kujiepusha na masala hayo ya kujihusisha na mapenzi pamoja na watoto wadogo. Lakini pia Babu, ni kwamba hapa katika kamati ya seneti tumekuwa na wawakilishi kutoka makanisa na dini tofauti ambao pia walikuwa wanatoa mapendekezo yao wakisema kwamba hawako tayari kwa yale mambo ambayo yalikuwa yameibuliwa kwamba watoto waanze kutumia zile dawa za kuzuia mimba pamoja na kutumia mipira ya kuzuia kushika mimba ambayo ilikuwa imependekezwa kuletwa katika shule. NCCK ikisema kwamba hali hiyo pengine ikiwa inaletwa katika shule na hasa shule za msingi na sekondari ambapo kuna watoto wenye umri mdogo, basi inaashiria kwamba maadili ya sasa nchini yatakuwa yameathirika, na kusema kwamba ni lazima labda wazazi wapewe hilo jawabu kwa kushirikiana na walimu kuweza kuangamiza swala hili ambalo linaonekana kwa hakika kuingia katika kiwango cha juu. Kwa hivyo ni swala ambalo limeibua mchecheto hapa katika seneti, maseneta wakitoa mapendekezo tofauti na wakiibua mjadala huu ambao kwa hakika ni unatafuta suluhu ya kuweza labda kupunguza ama kufuta kabisa idadi ya watoto walio katika shule za msingi na sekondari ambao wanashika mimba za mapema. Lakini wakati namalizia, Babu, ni kwamba pia TSC imeibua kwamba wamepata ripoti kwamba wale watoto wavulana pia Kumbwa na matatizo hayo wakati unapata labda walimu wale wa jinsia ya kike wanajihusisha nao, na pengine kutokana na kwamba vijana wa kiume hawawezi shika mimba, basi haijulikani kwamba hao wanaathirika. Kwa hivyo ni swala zima ambalo litaendelea kuchunguzwa katika kujaribu kutafuta mkabala wa kuwawezesha labda watoto ambao wanasoma katika shule za msingi na upili kuweza kujiepusha na kuathiriwa kwa njia fulani na kuweza kuendelea na masomo yao kwa njia iliyo shwari.